Wananchi kisiwani Pemba wamepongeza mpango wa kambi za utoaji wa huduma za matibabu unaofanywa mara kwa mara na serikali kupitia Wizara ya Afya na wakati mwingine wadau wa sekta binafsi na NGOs, kwa kusema umekuwa ukiwasaidia watu wengi. Akizungumza na Jicho Letu TV huko kwenye kambi ya matibabu ya magonjwa ya upasuaji wa vichwa, mgongo na mkojo iliyofanyika hospitali ya Abdalla Mzee Mkoani, iliyoendeshwa na madaktari bingwa kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja kisiwani Unguja, wamesema matibabu hayo yanasaidia watu wengi hasa wale wenye kipato duni.
Jana wakanifanyia dawa, walinifanyia dawa nikalala hapa mpaka leo asubuhi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, najisikia afadhali. Kwa nashukuru sana serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutuwekea urahisi wa matibabu, kwa vile itatupunguza gharama, kwa vile kuna watu wengine wanyonge.
Jicho Letu TV lilizungumza na mganga mkuu wa hospitali ya Abdalla Mzee, Dr. Abud Hamisi, amesema ni bahati njema kwa wananchi wa Pemba kupata fursa hiyo, akitaja kuwa ni mara ya kwanza kwa hospitali hiyo kufanikisha kufanya upasuaji wa magonjwa hayo.
Mwezi huu Abdalla Mzee Hospitali imepata bahati sana ya kutembelewa na madaktari bingwa mbalimbali, ikiwemo tulianza na ile kambi ya upasuaji wa midomo wazi, tukaja na kambi ya upasuaji wa uti wa mgongo pamoja na kichwa, lakini pia tumepata bahati ya kutembelewa na daktari bingwa wa matatizo ya mfumo wa mkojo. Hii ni mara ya kwanza kwa Abdalla Mzee Hospitali kuweza kutoa huduma kama hii ya upasuaji wa matatizo ya uti wa mgongo pamoja na kichwa. Tunashukuru sana wenzetu kutoka NED ambayo ni timu maalum inayoshughulikia na matatizo haya kutoka Mnazi Mmoja Hospitali kule Unguja, baada ya kuonekana kwamba kuna wahitaji wengi sana katika kisiwa cha Pemba, ukizingatia kwamba Abdalla Mzee Hospitali ina rifaa wagonjwa kutoka hapa Abdalla Mzee kupeleka Mnazi Mmoja kwa ajili ya matatizo kama haya ili waweze kupatiwa huduma.
Naye daktari bingwa wa upasuaji wa magonjwa ya vichwa, mgongo, Dr. Saidi Idrisa Ahmadi ameeleza wameamua kuweka kambi hiyo kisiwani Pemba kwa lengo la kurahisishia wananchi wanaokabiliwa na matatizo hayo kupata huduma matibabu kwa urahisi.
Tumepanga safari hii kuja maalum kwa sababu asilimia kubwa ya wagonjwa wetu tunapata pia katika kisiwa hichi cha Pemba. Kwa hiyo tumeona tupange hii taratibu, tuseme ni kambi kwa ajili ya kuja huku kuwapunguzia wao zile gharama, kwa sababu gharama ni kubwa kuja kila mwezi, saa nyingine wanatakiwa waje follow up, kidogo inakuwa gharama kwao ni kubwa. Pia tunatoa wito kwa serikali kutuwezesha sisi kuweza hizi kambi zikawa kidogo tunakuja mara kwa mara.
Fatma Suleiman, Jicho Letu TV, TZ Online.